Mheshimiwa Waziri wa Fedha, napenda kukujulisha kwamba zoezi letu la uchapishaji wa noti kwa toleo la 2010 ambayo tumefanya reprinting limekamilika. Noti hizi zinaweza zikaingizwa kwenye mzunguko kwa utaratibu wa kawaida, na kwenye ile tangazo tumewajulisha wananchi kwamba kwa sababu ni marejeo ya toleo la 2010, noti hizi zitakuwa na mabadiliko madogo kwenye eneo la sahihi. Features nyingine zote, alama, saizi, rangi na kila kitu kitabaki kama ilivyokuwa kwenye noti zinazoendelea kutumika, isipokuwa imebadilika tu kwenye sahihi ya waziri wa fedha, ambapo noti kwenye chapisho la mwisho zilikuwa zina sahihi ya Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye sasa hivi ni makamu wa rais, lakini kwenye sahihi ya gavana pia imebadilika, ambapo kwenye toleo la mwisho ilikuwa na sahihi ya Profesa Florence Luoga. Kwa hiyo kwa sasa itakuwepo sahihi ya gavana Emmanuel Tutuba, na kwenye sahihi ya waziri itakuwa ni ya kwako Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Kwa hiyo kulingana na utaratibu wa kawaida, kwa sababu nimeshatoa ile notice, nilifika hapa kukujulisha kwamba sasa noti hizi ziko tayari, kwa tunatarajia kufikia mwezi Februari tutaanza kuingiza noti hizi kwenye mzunguko. Kwa hiyo itakapofika kuanzia mwanzoni mwa mwezi Februari, tutaanza sasa kuzitoa kwa utaratibu wa kawaida kulingana na deposits zinazokuwa zinakuja kuchukuliwa Benki Kuu kupitia kwenye benki zetu za biashara. Lakini kwa taratibu zote ziko tayari na hata zikianza kutumika zitaendelea kutumika sambamba na zile zilizokuwepo awali. Na hili sasa huwa ni utaratibu wa kawaida kwamba hatuondoi noti zote zile zilizopo sasa hivi kwa toleo la 2010, bali zitaendelea kutumika sambamba. Kwa hiyo wakati noti hizi zinaingia zenye sahihi yako Mheshimiwa Waziri wa Fedha, zitaendelea kutumika sambamba na zile zilizopo ambazo zina sahihi ya Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Similarly kwa zile za nyuma ambazo nyingine bado zina sahihi ya Mheshimiwa Dr. Saada, sababu kuna nyingine ambazo bado zipo za sahihi ya Mheshimiwa Dr. Saada ambazo nazo ni za toleo la 2010 ambazo hazijachakaa. Kwa hiyo zitaendelea kutumika sambamba. Kwa hiyo naomba nikukabidhi sampuli hizi ili zibaki kama sehemu ya kumbukumbu yako, lakini wakati huo zitaendelea kubaki kwenye ofisi yako, kwa sababu ndio utaratibu wa kawaida. Nyie kama viongozi wetu watu tunawapatia sampuli ili ziendelee kubaki kwenye ofisi kama kumbukumbu. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa hatua hii na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mchakato wote huu na kupongeza pia Mheshimiwa Gavana kwa kusimamia vizuri zoezi hili tangu mwanzo mpaka mwisho halijawa na kelele yeyote. Hili inaonyesha ni namna gani mmelisimamia kwa uadilifu mkubwa na kwa heshima kubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua hii ni hatua njema kwa taifa letu na inaendeleza heshima ya taifa letu kwa jinsi ambavyo wataalamu wetu mnaweza mkasimamia kwa umakini mambo yenye maslahi mapana kwa taifa letu. Kwa mimi nimepokea na nimekagua na nimeona ziko vizuri, na katika kuziangalia pia nimeangalia mpaka na signature nimeiona. Na ndoto yangu ya siku nyingi sana ya tangu form 2 nimeiona leo hii imetimia. Kwa hiyo nahesabu hizi siku ziishe nizione kwenye mzunguko ile tarehe 1 mwezi wa pili na kuendelea ili ziweze kuanza kufanya kazi kwenye mzunguko. Narudia tena kukupongeza kwa kulisimamia vizuri zoezi hili tangu mwanzo mpaka kukamilika kwake, na hatimaye sasa ziko tayari kwa ajili ya kutumia. Na mimi kama waziri mwenye dhamana na confirm kwamba endeleeni na kukamilisha mchakato ili ziingie kwenye mzunguko.